Haleluya.
Amen.
Tunapozungumzia Christmas, tunazungumza kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu.
When we talk about Christmas, we speak about the birth of our Lord Jesus Christ.
Ni sherehe yake.
It is his celebration.
Lakini katika sherehe hiyo kuna maandiko yanatusimamia kwamba siku kama ya leo nini kilitokea
But in that celebration, there are scriptures that are standing with us. That on day like today, what happened
Yes.
na nini kitatokea.
and what will come.
Yes.
Najua kuna ubishani wa dini nyingi sana.
I know there are many conversations going on.
Wengine wanasema sio tarehe 25 alizaliwa.
Others are saying it's not 25th.
Wengine wanasema sio mwezi wa 12.
Others are saying it's not on December.
Kuna tafsiri nyingi zitakuchanganya.
There are many interpretations which will confuse you.
Wengine watakwambia sio tarehe yenyewe hii.
Others will tell you it's not the same date.
Hii wengine wanasema hii tarehe ina matatizo.
And others will say this date has problem.
Wengine watakwambia hii tarehe hapana, aliyeileta ni fulani.
Others will tell you no, this date, but it's another date.
Mimi nataka usisumbuke na maneno yasiyofaa.
I want you not to be troubled with that
Amen.
Waulize tu swali, alizaliwa hakuzaliwa?
word.
Oh, yes.
Ask them, was he born or not?
Kama alizaliwa hiyo tarehe hiyo, kama watu wamekisia ni hiyo, mradi tunasherehekea kuzaliwa kwake
If he was born, whether that your people, they have just imagined, as long as we celebrate his
Amen.
na mbingu zinasema ndio.
birth.
Amen.
And heavens are saying yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kama watu wanachanganyana, wengine wanasema tarehe 8, wengine wanasema tarehe 25, wengine wanasema tarehe hiyo.
People are confusing. Others are saying 8. Others are saying 25th.
Wewe usichanganyikiwe, wewe waulize swali, alizaliwa au hakuzaliwa?
Others are saying this date. Do not be confused. Ask question to them. Was he born or was not born?
Haleluya.
Amen.
Ambie yako alizaliwa.
Tell your neighbor he was born.
Amezaliwa.
Yes.
Jesus is born.
Mji wako sio mdogo tena.
Yes.
Your city is not small anymore.
Yesu amezaliwa.
Jesus
Amen.
Nyumba yako sio udogo tena.
is born. Your house is
Amen.
Yesu amezaliwa.
not small anymore.
Yes.
Jesus is born.
Maisha yako sio madogo tena.
Your
Amen.
Yesu amezaliwa.
life is not small anymore. Jesus
Oh, yes.
Biashara yako sio ndogo tena.
is born. Your business is
Amen.
Yesu amezaliwa.
not small anymore. Jesus is born.
Oh, yes.
Kazi yako sio ndogo tena.
Your job is
Amen.
Yesu amezaliwa.
not small anymore. Jesus
Oh, yes.
Familia yako sio wadogo tena.
is born. Your family is not least anymore.
Yesu amezaliwa.
Jesus is born.
Uchumi wako sio mdogo tena.
Your economy is no longer small anymore.
Hallelujah.
Woo!
Waambie watu watatu, wewe sio mdogo tena.
Tell three people you are not least again. To begin spiritually.
Kusema Christmas ni kiroho zaidi
Christmas is spiritually
Christmas ni kiroho zaidi
kuliko kimwili.
more than in the flesh.
kuliko kimwili.
Ukiichukua kiroho italeta matokeo kimwili.
If you take spiritually, it will come with the result in the flesh.